Hello, karibu kwenye channel yetu, ni kuelekeze jinsi ambavyo unaweza ukapata orodha ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka wa 2023. Orodha hii imetolewa leo tarehe 14 mwezi wa 12 2022. Sasa unachotakiwa kufanya kwenye simu yako ya mkononi, moja kwa moja tutaingia kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania ambao inafahamika kama NECTA. Kwa hiyo kwenye searching engine, either unatumia Google ama unatumia Google Chrome, kwenye uwanja wa kusearch utasearch tu NECTA. Kama mzazi unaangalia mtoto wako amechaguliwa shule gani, moja kwa moja kwenye simu yako unaweza ukaona orodha hiyo. Kwenye NECTA utasearch NECTA hapo kwenye uwanja wa kusearch kwenye Google ama kwenye Google Chrome. Ukishafanya hivyo ukurasa utafunguka like this. Hizi ni kurasa mbalimbali. Sasa unachotaka kufanya ili usipoteze muda sana kwenye mitandao, juu kabisa ule ukurasa wa kwanza kabisa pale juu ndipo ukurasa ambapo utabonyeza imeandikwa NECTA. Juu yake kuna neno limeandikwa www.necta.go.tz. Kwa hiyo utabonyeza hapo. Ukishafanya hivyo ukurasa wa NECTA utafunguka kama unavyoona kwa simu. Okay. Sasa orodha ya majina ya wanafunzi iko wapi na ipata wapi? Ukurasa wako kwenye simu kama utafunguka kama unavyoona kwenye simu yangu hapo, juu kabisa kwenye news, upande wa kulia mwa simu kwenye upande wa news utakuta wametoa tangazo. Hiyo ni link imeandikwa wanafunzi waliochaguliwa kidato cha kwanza 2023. Utabonyeza kwenye hiyo sehemu. Ukishafanya hivyo, mikoa ita open. I mean, mikoa itafunguka kama unavyoona. Sasa hii mikoa ya nini? Ni mkoa ambao mwanafunzi amemaliza darasa la saba. Utachagua mkoa ama utaklik mkoa ambao amemaliza darasa la saba, then wilaya zitafunguka ama halmashauri. Utafunguka hiyo wilaya ambapo alimalizia darasa la saba, usikosee. Then ukishafanya hivyo shule zitafunguka. Kuna shule zitafunguka kwenye hiyo wilaya ambayo umeichagua. Kwa hiyo utabonyeza hiyo shule, utaitafuta kwa sababu hizi shule hazijapangiliwa kwenye alphabet. Utaitafuta shule moja badala nyingine mpaka utakapoipata. Ukishaipata utaibonyeza. Okay? Like this. Ukishabonyeza hiyo shule, moja kwa moja wanafunzi waliochaguliwa kujiunga kwenye kidato cha kwanza kutoka kwenye hiyo shule ambayo umechagua itajitokeza like this. Hii hapa ndo listi kama unavyoona pale juu, watakuandikia kwamba wanafunzi waliochaguliwa kidato cha kwanza 2023 kwenye shule fulani. Utaiona kwa namna hii ambayo ni rahisi sana. Okay, thank you for watching, lakini nimekurahisishia zaidi. Unaweza kuingia kwenye comment ya hii video, nimeweka link ambayo ikibonyeza hiyo link itakusaidia moja kwa moja kuweza kupata hii list ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato.